Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mheshimiwa Mama Anna Mkapa pamoja na wanafamilia ya marehemu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, waheshimiwa viongozi kutoka nchi mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Burundi, ndugu wananchi na ndugu waombolezaji wenzangu. Tarehe 23 Julai 2020 taifa letu lilipatwa na pigo kubwa la kuondokewa na aliyekuwa kiongozi wetu, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kifo cha Rais mstaafu Mzee Mkapa kimeacha majonzi na simanzi kubwa, sio tu kwa familia yake na nchi yetu, lakini pia katika eneo letu la Afrika Mashariki, nchi za kusini mwa Afrika, bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Napenda kutumia fursa hii kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kutoa salamu nyingi za pole kwa familia ya Mzee Mkapa. Kwanza kabisa kwa mama yetu Mama Anna Mkapa kwa kuondokewa na mume wake mpenzi. Pili, kwa watoto wake kwa kuondokewa na baba yao mpendwa. Tatu, kwa wajukuu kwa kuondokewa na babu yao, pamoja na ndugu na jamaa wote wa familia ya Mzee Mkapa. Napenda niwahakikishie wanafamilia wote kwamba tuko pamoja nanyi. Msiba huu sio wenu peke yenu, bali ni msiba wa Watanzania wote. Na kwa sababu hiyo, napenda pia nitumie fursa hii kutoa pole nyingi kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na kiongozi wetu ambaye tulimpenda sana na ambaye alitoa mchango mkubwa na kuleta sifa nyingi sana kwa taifa letu. Katika kipindi hiki cha majonzi, tuendelee kuwa watulivu na huku tukizidi kumwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya mzee wetu Benjamin William Mkapa mahali pema peponi. Amin. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, tangu msiba huu umetokea hadi leo, watu wengi sana wakiwemo wenye kumfahamu Mzee Mkapa kwa muda mrefu wamejitokeza na kumwelezea. Lakini zaidi ya hapo, na pengine muhimu zaidi, ni kwamba kama vyote mjuavyo, mzee wetu Mkapa amefariki dunia ikiwa imepita miezi 8 tu tangu azindue kitabu chake cha My Life, My Purpose, A Tanzanian President Remembers, tarehe 12 Novemba 2019. Ndani ya kitabu hicho Mzee Mkapa ameeleza kwa kirefu sana historia ya maisha yake tangu alipozaliwa kijijini kwake Lupaso wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, ambako kesho mwili wake utapumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Aidha, ameeleza utumishi wake serikalini kuanzia akiwa mhariri wa magazeti ya chama na baadaye ya serikali, katibu wa habari wa Baba wa Taifa, mkurugenzi wa shirika la habari Tanzania SHIHATA, balozi wa Tanzania nchini Canada, Nigeria na Marekani, na waziri wa habari, waziri wa sayansi na teknolojia, waziri wa mambo ya nje na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia amegusia maisha yake baada ya kustaafu. Kwa sababu hiyo, sidhani kama kuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kumwelezea vizuri zaidi Mzee Mkapa kuliko alivyojielezea mwenyewe katika kitabu chake. Hata hivyo, pamoja na ukweli huo, naomba mniruhusu nami leo japo kwa ufupi nieleze baadhi ya mambo ninayoyafahamu kuhusu Mzee Mkapa. Na katika hilo nitajikita zaidi katika kueleza mchango au mafanikio ya Mzee Mkapa wakati akiwa rais na pia baada ya kutoka madarakani. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, ni ukweli usiopingika kuwa nchi yetu, bara la Afrika na dunia imepoteza hazina kubwa sana kwa kuondokewa na Mzee Mkapa. Hii ni kwa sababu marehemu Mzee Mkapa alikuwa kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mwenye msimamo usioyumbishwa, mzalendo kwa taifa lake, mwanadiplomasia nguli na pia mpenda amani, umoja na mshikamano. Kama sote tunavyofahamu, Mzee Mkapa alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuongoza nchi yetu mwaka 1995 katika uchaguzi wa kwanza uliohusisha vyama vingi baada ya mfumo huo kurejeshwa nchini mwaka 1992. Hii ina maana kuwa Mzee Mkapa ni baba wa demokrasia nchini. Kwa msingi huo, katika kipindi chote cha uongozi wake alijitahidi sana kuimarisha msingi wa demokrasia nchini, lakini hasa demokrasia yenye lengo la kuiletea maendeleo nchi yetu. Hata utaratibu wa sasa wa utoaji ruzuku kwa vyama vya siasa ulianza wakati wa uongozi wake. Aidha, Mzee Mkapa wakati wa uongozi wake aliweka mkazo mkubwa sana kwenye masuala ya utawala bora. Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuanzisha wizara maalum ya kushughulikia masuala ya utawala bora. Lakini zaidi ya hapo, itakumbukwa kuwa mara tu baada ya kuingia madarakani, Mzee Mkapa aliahidi kwamba serikali yake ingejengwa katika misingi ya ukweli na uwazi, na kwamba asingekuwa na huruma na watoaji ama wala rushwa. Na kweli kama alivyoahidi, mwanzoni tu mwa uongozi wake aliunda tume ya Warioba ili kukusanya maoni kuhusu hali ya rushwa nchini. Na pia alianzisha taasisi ya kuzuia rushwa, yaani TAKUKURU au PCB, ambayo sasa inaitwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana Rushwa TAKUKURU au PCCB. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, ukiachilia mbali masuala hayo ya demokrasia na utawala bora, naamini na kama wazungumzaji wengi walivyoeleza, Watanzania wengi wanamkumbuka Mzee Mkapa kwa mageuzi makubwa ya kiuchumi aliyoyafanya. Itakumbukwa kuwa wakati akiingia madarakani, nchi yetu ilikuwa kwenye matatizo makubwa ya kiuchumi kutokana na kuwepo kwa madeni makubwa. Hii ilifanya taasisi za fedha za kimataifa pamoja na nchi nyingi wahisani kusitisha kutoa mikopo na misaada kwa nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kuingia madarakani, Mzee Mkapa alianzisha mageuzi makubwa ya kiuchumi, na wakati huo alianza kulipa madeni na huku akitumia uzoefu wake kwenye masuala ya kidiplomasia kuanza kuzishawishi taasisi za kifedha Za kimataifa pamoja na nchi wahisani kufuta madeni yake na pia kurejesha uhusiano na nchi yetu. Jitihada hizo zilizaa matunda ambapo nchi yetu iliweza kusamehewa deni la dola za Marekani bilioni 3 kati ya dola za Marekani bilioni 7 kupitia mpango wa HIPC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Hii ilifanya nchi yetu na wahisani nao kurejesha uhusiano na nchi yetu na hivyo kuanza tena kutupatia mikopo na misaada. Lakini kama mnavyofahamu, ndugu zangu waombolezaji, Mzee Mkapa siku zote aliamini kwamba ili nchi iweze kupata maendeleo ya kweli ni lazima ijitegemee yenyewe kiuchumi. Hivyo basi, pamoja na kupata msamaha huo wa madeni na nchi wahisani kurejesha uhusiano kwa nchi yetu, Mzee Mkapa aliendeleza jitihada za kuimarisha uchumi. Alibuni na kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali yenye lengo la kuifanya nchi pamoja na wananchi wajikomboe kiuchumi. Miongoni mwa mipango na mikakati hiyo ni mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini Tanzania, MKUKUTA, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, MKURABITA, pamoja na mpango wa kusaidia kaya maskini Tanzania, Social Action Fund, TASAF, ambao unatekelezwa Tanzania nzima na umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza umaskini nchini. Utekelezaji wa mpango wa TASAF umefikia hatua ya tatu, ambapo tangu uanze mwaka 2000 hadi utakapokamilika mwaka 2023 utakuwa umetumia kiasi cha shilingi trilioni 4.109.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.